Babu, nimefika pale kijijini pale ambapo ulikuwa tunaishi. Sababu kumbukumbu zangu zinanijia kuacha kule. Lakini pale ulipokuwa unaishi, nikiangalia mazingira yale, naona kabisa kama umetoka muda mrefu sana. Na nimepewa kijana mmoja anilete huku, basi nimefuatana naye mpaka hapo kati hapo amerudi. Mimi baada ya kumhoji sana kijana kwamba mbona huku mbali sana, naona mapori tu, mashamba, sioni dalili kama watu wanaishi. Sasa kijana yule amerudi, lakini pia nimefika hapa naona wewe unaishi peke yako, sioni majirani, sioni nini. Naona wewe na mapori haya, ndege tu. Sasa mzee wangu uko peke yako, imekuwaje?
Ni kweli babu, huku mimi nimefika kwa kufukuzwa na wanakijiji baada ya kuitisha mkutano wa kijiji, wakaona bora mimi wanifukuze nihamishwe pale kijijini kuja huku kuja kufanya makazi.
Mkutano wa wanakijiji.
Eh,
Wanakijiji wamekaa wamekuondoa wewe huko.
eh,
Kwa nini amefanya hivi?
kuna tatizo.
Karibu babu Mdumu.
Asante sana.
Naona leo umenitembelea.
Nimekutembelea baba kwa sababu nina tabia ya kutembea katika kijiji hiki, kuzunguka kuangalia usalama wa kijiji kuanzia Jumatatu, Jumatano na Jumamosi.
Karibu. Sasa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo nimezunguka, kijiji kipo salama, ila tu baba, kuna tatizo kubwa,
Ndio. Ndio. Tatizo gani babu?
tatizo liliopo toka afariki yule mwenyekiti wetu yule, hatujatoa tambiko kwenye mzimu wa Lupe.
Ndio. Ni kweli.
Lupe atakiangamiza kijiji hiki, na wewe unajua mazingira ya Lupe jinsi yalivyo.
Ndio.
Kwa hiyo asili ya kukupata ili tukae pamoja tujue tunafanya nini juu ya tambiko.
Sawa. Mimi babu nimekusikia. Nimekusikia, nimekuelewa na kweli. Huu mwaka wa tatu tambiko katika kijiji chetu halijafanyika. Hilo ni sahihi. Lakini tulikuwa na matatizo ya mwenyekiti kijijini kwetu, alikuwa hakuna. Toka afe mwenyekiti yule wa kwanza, tulikuwa tujampata mwenyekiti mpaka imefikia hatua ya miaka 3 hatujafanya tambiko. Ni sahihi. Hilo nakubaliana na wewe. Kwa hiyo la msingi babu, mimi ninaona kwa vile tumempata mwenyekiti wa kijiji mpya, pamoja mdogo, lakini ndo mwenyekiti wa kijiji chetu, kinachohitajika inatakiwa twende tukamuelekeze juu ya hoja hii, kwa sababu sisi hatufanyi kwa nguvu zetu. Miaka yote tunapofanya tambiko tunafanya kwa nguvu ya fungu ya ofisi ya kijiji. Kutoka fungu ndipo tunaweza kukidhi mahitaji ya hoja yetu. Kwa hiyo kwa vile mwenyekiti wa kijiji tunaye, inatakiwa tuende tukamwelekeze juu ya hoja hii ili tuweze kufanya tambiko.
Lini tuende?
Hapa kama ingalikuwa leo na muda, ilikuwa leo hivi twende, lakini sasa Umenikuta ndio niko katika harakati hizi za kuweza kwenda kujitafutia riziki. Hapa Mungu akipenda kesho.
Hili si swala la kudharau, Bwana Kasimu, sababu mzimu wa Lupe sio mzimu wa masiara.
Hapana.
Unaweza ukaangamiza kijiji chetu hiki tukateketea.
Hilo
Tafadhali usidharau.
babu limekwisha. Mimi nakuahidi sina matatizo na wala siwezi kudharau.
Haya, mimi niseme kwamba nakuaga hapa, nimekufikishia huo ujumbe, basi ubaki na hilo.
Mimi nashukuru. Nashukuru na nimekubali na nitalipokea na tutalifanya kazi. Tutalifanyia kazi, hamna taabu.